Watu wanne kati yao watatu ni walinzi wa kampuni ya ulinzi ya Securex iliyoko jijini Dar es Salaam wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Pwani kwa tuhuma ya kuiba mifuko 14 ya chakula cha kuku kwenye eneo lao la kazi. Kamanda wa polisi mkoani Pwani Jonathan Shanna amesema Desemba 31 kuwa chakula hicho ni mali ya kampuni ya Hill Group ya Bagamoyo na ina uzito wa kilogramu 700 huku thamani yake ikiwa ni shilingi 910,000.
Hicho kinaitwa hii. Baada ya kuvunja, walifanikiwa kuiba mifuko 14 ya chakula cha kuku. Na wakati askari wetu wa doria, askari jasiri, askari wakakamavu, askari waaminifu wa kule Bagamoyo, walipofika eneo lile pia walikamata sambamba na hii mifuko 14 ambayo tayari walikuwa wameshaiba. Pikipiki hii ilikuwa pale kwa ajili ya kufanya shopping yenye namba MC 555 AXE.
Kamanda huyo wa polisi Pwani amebainisha kuwa watuhumiwa wote wanatarajiwa kufikishwa mahakamani wiki hii, kwani tayari upelelezi umekamilika ili wakajibu shtaka lao la kuvunja godown na kuiba huku wakiwa wamepewa dhamana ya ulinzi eneo hilo.
Watuhumiwa hawa tunategemea kuwafikisha mahakamani mara moja kujibu shtaka la kuvunja godown usiku na kuiba. Na mwenye pikipiki hii, kama kawaida yetu, kila siku nawaambia makamanda wengine huwa wanaiomba mahakama kutaifisha chombo kilichofanya uhalifu. Mimi huwa siombi mahakama, nalilia mahakama ili kitaifishwe.
Aidha, Shanna ameweka wazi kuwa polisi hawatalala wala hawatapumzika kuwasaka wahalifu wanaoingia Pwani na kwamba watakaofanikiwa kuingia katika mkoa huo hawatatoka salama.
Jeshi la polisi mkoa wa Pwani, hatutalala wala hatutapumzika. Kama nilivyosema, wataingia kwenye mkoa wetu lakini hawatatoka, na wakifanikiwa kutoka hawatatoka salama, na wakitoka salama tutawasaka nyumba kwa nyumba, pango kwa pango, pori kwa pori, mpaka tuhakikishe wote wanakamatwa. Na kwa sasa hivi, ndugu wanahabari, makamanda wote Tanzania tuna mahusiano ya karibu.
Nikiripoti MCL Matukio, Juliet Ngarabali, Kibaha.